Kutokana na experience ambayo tumeipata kwenye program mpaka sasa hivi, ni vijana wa aina gani tunafikiri wanatakiwa kwenye program ya BBT? Vijana wanaotakiwa kwenye program ya BBT kwanza kabisa ni Mtanzania. Awe Mtanzania. Awe na miaka 18 mpaka 40, hicho cha kwanza. Sawa? Na hatutaki kusema kama nilivyosema mambo ya level ya elimu, hapana. Mtu kama yuko inspired, anajiona kwamba mimi naweza kufanya kilimo biashara kwa sababu tunamuandaa. Unaona? Tunamuandaa ili aingie kule. Kwa hiyo cha kwanza awe ni kijana wa Kitanzania miaka 18 mpaka 40. Tunaamini anaweza kuwa trained. Sawa, anaweza kuwa ni kijana ambaye tayari ameanza shughuli za kilimo au hajaanza kabisa. Inategemea sana anaweza akatapu fursa gani kwenye hiyo miradi minne niliyoisema. Kwa hiyo vijana wote wa Tanzania, na vijana kama nilivyosema tulichukua 812 mpaka tukamaliza tuna 686, ni asilimia 15 tu drop out. Na wakati tunaanza tulikuwa tunaona kama vile vijana watatukimbia wote. Hapana, vijana wanabakia. Vijana wa Kitanzania tulifunza kwamba vijana wanahitaji tu kushikwa mkono na kuonyeshwa fursa na kushirikishwa. Kwa hiyo vijana wote wa Kitanzania wana qualify.
Tutakuwa na kikao cha vijana wasiopungua 100 wakiwakilisha makundi mbalimbali ya vijana walio kwenye kilimo, watueleze kwamba ili waweze kushirikishwa kwenye kilimo kikamilifu, waweze kushiriki kwenye mifumo ya chakula kikamilifu na iwe sehemu yao ya ajira, kwa sababu lengo kubwa sisi ni kujenga ajira za vijana na wakina mama kwenye kilimo katika mradi wa BBT kama sehemu ndogo ya programu kubwa atakavyoeleza dada Vumilia, kwamba wao sasa wanafikiria ni vitu gani vya msingi sisi kama AGRA tuvitumie kwa mchango wetu kwenye hiyo programu kubwa kuweza kuvifanya na viweze kujenga ajira za kudumu kwenye sekta ya kilimo katika mnyororo mzima wa thamani.
Hivyo napenda kuhamasisha vijana waweze kufika, na pia kutakuwa na online call ambayo itatolewa kwa wale ambao hawatopata fursa ya kuweza kushiriki pale, lakini pia watapata fursa ya kuweza kushiriki kupitia online. Lakini pia vijana ambao watakuwa pale ambao wako katika sekta ya kilimo watapata fursa ya kuonesha shughuli ambazo wanazifanya na bidhaa tofauti ambazo wanazifanya zinazotokana na kilimo katika mnyororo wa thamani ya kilimo. Kwa hiyo itakuwa ni fursa nzuri kwa watu kujua vijana wanafanya nini katika sekta ya kilimo, lakini pia kupata kujua uzoefu wao, changamoto ambazo wanakutana nazo ambazo zitasaidia katika utekelezaji wa mradi huu na kuweza kutatua changamoto zao ili kuweza kutoa fursa za ajira kwa vijana.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management.
Hivyo na
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.